Yes, ni mfululizo tena wa kukuletea zile more information zinazohusu burudani kwa watu maarufu, mastaa ama waigizaji kutoka tasnia zetu za hapa hapa Bongo Tanzania. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic na leo tuko na Daesha Buheti. Kuna vitu vingi ambavyo vimemkumba, ukizingatia pia yeye ni mtu maarufu mkubwa, msanii Tanzania. Amekutwa na ajali juzi kati, lakini pia kubwa ni zaidi ya rumors ama story ambazo zinaendelea kukua kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia yeye mwenyewe Daesha ameonekana kuandika caption ya kukerwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Tutajua kila kitu kuhusiana na vile vyote ambavyo vinaongeleka kwenye mitandao kwa sababu mwenyewe tuko naye hapa. Habari yako Daesha?
Safi, niko poa.
Uko poa? Kwanza kabisa pole na ajali ambayo uliipata.
Asante.
Gari linaendeleaje wewe mwenyewe labda na watu ambao walikuwa mpo kwenye gari?
Mi niko poa kama unavyoniona. Gari imeharibika lakini insurance itadeal na hivyo vitu. Nilikuwa na mamangu mdogo naye yuko salama kabisa. Kiufupi sisi tuko poa. Ni gari tu ndio iliumia.
Sawa, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu limepita. Kitu kikubwa ambacho kimepelekea leo kutafuta Daesha ni baada ya story ambazo zilikuwa zinaenea sana na mtu ambaye anaitwa Mbutananga. Tulianza kupotezea kwanza, tukapotezea, tukajua akapotezea, lakini imetushtua zaidi baada ya wewe mwenyewe kuona umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram na kuongea kwa uchungu na hisia kali. Labda kwa kuanzia, hebu situation nzima ilikuwaje kwa upande wako?
Mi yule dada nilimwona mara moja tu Uingereza. Sijui ilikuwa ni mwaka 2015 au 13, sina uhakika sana kwenye mwaka. From there sijawahi kuonana naye tena. Then kuna siku alikuja hapa Bongo akaniambia kwamba nimeona unapika keki, nahitaji keki. Nimefikia sehemu fulani nikampelekea ile keki. Alikuwa na dina, anafanya kama dina hivi. Akaambia kaa basi angalau tule, sijui tupige picha na nini. Nikakaa, baada ya muda mimi nikaondoka. I think mume wangu alikuja kunifuata. Baada ya hapo sijaja kukutana naye tena. Umenielewa? Basi baadaye tumekaa kaa mwaka huu akanitumia message ya happy birthday kwenye WhatsApp yangu. Happy birthday. Mimi sikumjibu kwa sababu mimi kwenye simu yangu nina message nyingi sana zaidi ya 1000 na kama message 1600. Baada ya hapo akatuma tena message kwamba kuna rafiki yangu ametoka Uingereza yuko na mzungu wake, nataka waje kula hapo kwako. Nikamwambia wape namba yangu ya simu, wakifika Kijitonyama Mabatini polisi nitawaelekeza waje. Akaambia no, nitumie location. Nikamwambia mimi kiukweli kutuma location sijui, umeelewa eh? Mimi kama kitu sijui usione aibu kusema sijui. Lakini nakusisitiza tena namba yangu ya simu hiyo wape, mimi nitaongea nao. Pia waambie wanataka kuja kula nini, maanake hapa kwangu chakula mimi huwa hakikai, nikiposti tu alhamdulillah kinawahi kuishi. Kwa hiyo waseme mapema wanataka kuja kula nini. Hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? 19. Kwenye hiyo tarehe 19 tulikuwa tuna shoot hapa, kipindi kile pale kinaitwa Food Junction. Na ilikuwa ni birthday yangu. Umenielewa vizuri? Basi tumeshuti mpaka karibia saa 8 hivi au saa 7 usiku. Kwa sababu location ni hapa hapa, afu mimi sina neno, ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikimaliza kushuti naingia ndani naoga na lala. Basi kesho yake ilikuwa ni Ijumaa, birthday yangu ilikuwa Alhamis. Kwa hiyo tulipomaliza kushuti kesho yake tukawa tunashuti pia. Lakini mimi nilimuomba director nikamwambia naomba kukiwa na muda wa wateja kuja kula to stop shooting, then wakiondoka tu mimi niwapigie simu mwe mnarudi tunaendelea kushoot, kwa sababu hii ni ofisi na hapo hapo ni location ya kushutia. Sawa. Tumepika biriani, akanitumia tena message yule dada. Esha, rafiki zangu wako njiani ndo wanakuja kula. Nikamwambia wafanye haraka kwa sababu mimi biriani haikai kwangu. Alafu waseme wanataka biriani ya kuku au ya nyama. Sijui message zetu ziliishia vipi, lakini mimi nikawa naendelea kuuza chakula. Kwa hiyo baada kama saa 8 8 hivi na chakula kikawa kimeshaisha. Nikampigia director simu, director njooni tuendelee kushoot, mimi huku nishamaliza chakula na hakuna wateja. Sawa sawa. Nimekaa pale kwenye dirisha. Nakumbuka mume wangu akanipigia simu akaniambia naomba uniwekee biriani moja na wewe kula moja nitakulipia. Umeelewa eh? Mimi Nikamwambia mume wangu mimi sihitaji biriani ila wewe nitakuwekea. Huwezi amini nimekaa pale nishampigia director njoo. Njooni tushuti. Yule msichana anaingia. Yaani design kama alikuwa anataka kunifanyia surprise, hakuwa rafiki yake na mzungu wala nini, kumbe ni yeye alikuwa anakuja kula, umenielewa? Mkononi kabeba handbag, mkono huu kabeba mfuko umeandikwa Shoppers. Alivyoingia unajua mimi sikushtuka kwa sababu yani sio yule mtu ambaye atanifanya niwe wow jamani kumbe ni wewe sio nini. Nikamwambia kumbe ni wewe, karibu. Akaambia sawa asante. Nikamwambia afu tu bado chakula kimeisha ila kumebakia sahani moja tu ya biriani ambayo nilimwekea mume wangu. Lakini nitakupa kwa sababu umeshafika hapa, then mume wangu mimi nitampikia. Kweli mimi nikaagiza vitu vya biriani sokoni. Ile biriani nikawa nimempa yeye, amekaa kochi lile pale, mimi nimekaa kochi lile. Anakula, tunaulizana hali za siku, kumbe umekuja dana, ananiambia eh. Sasa tunaongea tu. Kumbuka hapo nilishamwambia director njooni tuendelee kushoot. Mtu wa kwanza alianza kufika akaja Niva na director John Lister. Wameingia wakaja mpaka pale kwenye meza, tumewahi biriani. Nikamwambia biriani nishauza limeisha, tuendeleeni tu kushuti tusubiri. Wengine wako wapi? Akasema wanakuja. Basi tumekaa pale tunaongea, nikamwambia huyu msichana nafahamiana naye anaitwa Mbutananga, anaishi Uingereza. Jamani kumbe ndio huyu. Niva akaanza, kumbe ndio huyu. Okay. Alikuwa amevaa nywele fulani hivi ndefu. Hey, nywele zako nzuri sijui na nini, wigi lako hivi na hivi hivyo. Sitajua Niva ni machepele machepele sana. Basi tukakaa pale tunaongea ongea, yeye akasemaje, mimi natamani sana kupata passport. Yaani nina shida ya passport ya Kitanzania. Mimi nikamwambia kiukweli ya kwangu mimi ilinisumbua sana. Sasa hivi mifumo imebadilika. Niva akamwambia mimi nina uwezo wa kukutafutia mtu akakusaidia. Sijui tumeelewana. Baada ya Niva kuongea vile, yule dada akachukua simu yake akampa Niva. That means kwamba walikuwa wanabadilishana. Nimekaa pale, dada akauliza mnakunywa nini? Mimi nikamwambia mimi pombe kali kali hizi pombe, yani pombe kama pombe mimi huwa siziwezi na ndio niko hivyo. Sana sana nikijitahidi sana nitakunywa wine ama Savana. Akaambia basi sawa. Niva akamletesha Savana mbili na mimi niletee Kilimanjaro mbili, wewe unakunywa nini? Niva akamwambia nakunywa Safari, na nilikuwa na mamangu mdogo. Akasema yeye anakunywa Serengeti Lite. Kwa hiyo akaleta zile bia. Tumekaa tunakunywa. Nikamwambia jamani mimi leo lakini nimechoka, natamani kutoka kwa sababu jana birthday yangu nimeshuti usiku mzima. Asubuhi leo tena tumeamka tumepika biriani tumeuza. Saa hizi tena tunatakiwa kushuti. Natamani kutoka. Akatokea yule bonge pale alikuwa anaongea na simu, ni mpishi wangu. Akaniambia tena ikifika saa 2 niambie nikutoe nikupeleke Cape Town Fish Market kula dina. Mimi nikanamchokoza, hela umetoa wapi ya kunipeleka Cape Town Fish Market? Akasema kweli dada, jiandae tutaenda. Basi tumekaa tu tunaongea ongea tu kawaida kabisa. Mimi nikamwambia jamani, director kaja. Director wetu sasa na wasanii wote wakawa wamefika. Kina Slimu, sijui nani wote tukawa hapa. Lakini inavyoonekana director kidogo alikuwa keshapiga mambo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa akawa kama vitu vyombo vimemzidia fulani hivi, yani hajisikii sawa. Kwa mimi nikasema hapa hapa huu ndio upenyo wa mimi kutoroka kwenda zangu dina. Nikamwambia jamani mimi naenda kujiandaa ili niende zangu dina. Na yule mvulana kweli yule mpishi wangu akawa na yeye kishaenda kujiandaa. Niko ndani chumba changu ni hiki hapa. Mimi huku nje nimemwacha Niva, Mbutananga na wasanii wengine tu. Namsikia yule dada anaaga. Ehe. Mimi nataka kuondoka. Ah, tunaondoka. Mnaondoka na nani? Ah, Niva ananisindikiza hotelini. Mimi ni mtu mzima. Alivyosema vile nikawa nimeelewa. Umenielewa eh? Maybe walivyobadilishana namba pale kuna vitu walikuwa wanaongea, au mimi nilivyonyanyuka kwenda kujiandaa kuna vitu waliongea. Nilichomwambia Niva, nilimwambia kama mnaondoka hakikisha dada watu wanafika salama anakoenda. Kwa sababu huyo mgeni sana Bongo, mimi sikujua kama yule ni mwenyeji sana, unajua eh. Alafu mimi Niva ndio for the first time nakutana naye kwenye kazi. Sina kazi ambayo mimi nimefanya na Niva. Basi Wakaondoka, hiyo ilikuwa ni tarehe 20. Sisi tukaenda zetu Cape Town na huyu mdogo wangu mpishi. Tukarudi zetu, sijui tukaunganisha safari yao tukaenda zetu. Yani ikawa ni usiku ambao ndio nilienda kama mimi kuenjoy. Tarehe 20, 21, 22, 23, kameramani ambaye alikuwa anafanya hii Food Junction aliendaga Pemba kuoa. Kwa hiyo tarehe 23 ile akawa anafanya chai. Kwamba wengi watu wake ambao tulikuwa tunamsupport hatukuweza kwenda Pemba, kwa hiyo anafanya kitu ili tuende kwa pamoja. Akanipigia simu, Esha, utakuja kwenye chai? Nikamwambia haina neno, mimi nitakuja. Nitakuja na mamangu mdogo. Akaambia uje na yule dada wa Uingereza. Nikamwambia hapana, mimi sipo naye, aliondoka na Niva. Akasema basi ngoja nimpigie Niva simu. Akampigia Niva. Alivyompigia Niva, sijui aliongea nini huko. Baadaye Niva akanipigia, dada yake unaenda kwenye chai ya Sefu? Nikamwambia yeye amenialika. Ongea na mke wangu. Umeelewa? Niva akanipa, akaambia ongea na mke wangu. Nashika simu, halo. Halo wifi. Akasema okay. Tunavaa nini? Ananiuliza. Mkiendaga kwenye shughuli zenu hizo za Kiislamu mnavaa nini? Nikamwambia kwa sababu ni shughuli ya Kiislamu tunavaa magauni marefu na mitandio. Ah, basi poa poa. Mimi huyo na mamangu mdogo mpaka Ilala. Tunafika Ilala, hatujakaa muda mrefu, nikawa najisikia kama najisikia vibaya. Nikatoka kwenye seat niliyokuwa na drive nikakaa nyuma, vile viti vya nyuma kabisa. Nikawasha AC kali ikawa ina nani. Tumekaa hivi, Niva anaingia. Alafu sasa Niva kaingia, muda wa dua umeshafika upande wa wanaume. Kwa hiyo akaja tu akanisalimia, nikamwambia leo umependeza. Akaambia usijali dadake, tutaongea, ila naomba kwa sababu mimi naenda kwenye dua, naomba yule atoke kule aje aingie kwenye gari yako huku, mimi kule nifunge, mtetie story mpaka nikirudi. Sawa. Kaingia yule dada, akaambia umependeza Esha, utafikiri ndio unaenda kuolewa. Mimi nikamwambia mimi usinialike kwenye harusi yako, huwa napania. Yaani tukawa tunaongea hivyo. Akaambia ni kiukweli. Uwezi amini, yani Niva, yani Niva yani kama atatuliza akili yake atafaidi sana. Hayo maneno anaongea kwa kwenye gari yangu, niko na mamangu mdogo. Umeelewa vizuri? Atafaidi sana kama atatuliza akili yake. Kwa sababu mimi nimekuja hapa Dar, mwanaume amenikimbia. Umeelewa vizuri? Mwanaume kaniahidi atanioa, amenikimbia. Nikamwambia kwa jinsi ninavyomuona hapo umefika, namuona kama yuko sawa. Kwani wewe unamuona unaje? Kwa sababu mimi mpaka dakika hii kama atakuwa serious niko radhi anioe. Na ili kudhihirisha hilo nimemkatia hadi passport. Umeelewa vizuri? Nimekata passport mbili. Kumbuka mwanzo waliongelea swala la passport hapa. Kwa hiyo na mimi yani kadri anavyojieleza na mimi nikawa naunganisha matukio. Nimemkatia passport, you know, sijui nimemnunulia nguo, viatu. Esha, hebu niambie ukweli, Niva unamuonaje? Mdogo wangu, wale watu wameondoka hapa tarehe 20. Wamelala 20, 21, 22, 23. Mtu anakuja kuniuliza eti Niva unamuonaje? Anataka mimi nimwambieje? Mimi nikamwambia kwa kuwa tumeshindwa kuelewana, basi chochote mtakachoenda kufanya sawa. Mimi yani ruksa, kwa sababu mimi siwezi kuacha familia yangu nikaja huko. Ila mtanitumia picha. Sawa sawa. Nimemaliza hapo nikampigia Niva. Niva, hiki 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 na hiki na hiki, huyu mwanamke wako hataki kunielewa. Akaambia Desha huyo mbishi sana. Yaani mbishi, anataka yeye jambo analotaka yeye ndio hilo hilo. Lakini nikamwambia mbona naongea na wewe kuna makelele? Akaambia niko Kariakoo nanunua pete. Nikamwambia kwani mimi nilikwambiaje kuhusu pete? Ukienda kununua pete nichukue, mbona umeniacha? Sijui tumeelewana. Niva akasema nilikuja saluni kunyoa nikaona nipitilize na kununua pete. Nikamwambia basi kama ukishainunua hiyo pete nitumie picha hiyo pete. Niva akanijibu ina maana huniamini? Nikamwambia issue sio kuniamini, kukuamini. Hatukukubaliana hivyo. Kwa sababu mimi namjua yule. Umenielewa eh? Utamnunulia pete chip chip mtaenda kugombana. Hela ya pete umepata wapi kwanza? Umenielewa? Akaambia kanipa mwenyewe 300,000. Sijui tumeelewana vizuri. Basi nikamwambia basi haina neno. Tumemaliza hapo sisi hao. Tumeenda zetu sokoni, Tumerudi sikukuu kesho yake tumefanya sikukuu. Kwa hiyo mimi sikuwasiliana nao tena, yeye wala mwanaume wake. Tarehe 26 Niva anipigia simu analia. Dada yake amenikuta, Daisha umeniponza. Nikamwambia nimekuponza nini? Yule rafiki yako Uingereza kanipeleka polisi. Haya mimi nimekuponza, nimekutongozea, nilikushika mkono au ni vipi? Hapana. Daisha si siku ile amekuja kula nimekutana naye hapo kwako. Nikamwambia kumbe alikuja kula mkakutana. Haya mimi nimekuponza nini? Hebu niambie kwanza, acha kulia, una nini? Akaambia dada kanipeleka polisi, anasema nimemuibia. Daisha, kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuiba. Wewe ushawahi kusikia skendo mimi nimeiba au nimemtapeli mtu? Nikamwambia kwani uko wapi? Akaniambia niko Bagamoyo. Nikamwambia hebu toka huko Bagamoyo njoo afu nielezee hayo mambo. Kweli baada ya muda tuko zetu hapo mimi na mume wangu. Baada ya muda Niva kaja. Niva kaja kaeleza A to Z. Kaja na pete. Ile pete nimeshika risiti imeandikwa 280,000. Yeye kasema kapewa 300,000. Kwa hiyo means alibageni ka 20,000 labda kaeka mafuta wakala, anajua yeye na Mungu wake. Umeelewa vizuri? Nikamwambia ilikuwaje? Akaniambia ile tarehe 25. Mimi sikumbuki vizuri, yani alikuwa ananielezea afu mimi mwenyewe kama nishachanganyikiwa. Umeelewa? Tarehe 25 sijui aliniita sehemu, nikaenda nikamkuta Isha Mashauzi, sijui na ndugu zake, nampiga picha akawa ananiambia tu sijui nimvishe pete pale. Lakini mimi nikamwambia haya hayakuwa makubaliano yetu, kwa nini tunafanya hivi? Sijui Niva akaondoka, kuondoka wameenda hoteli, mwanamke akawa anataka tamu. Umeelewa eh? Niva ndo ananihadisia. Akawa ananijengea mazingira anataka, lakini dada yake nikijisachi sina kinga, alafu ni usiku. Kwa sababu siku ya kwanza nakutana na yule dada nilimwambia mfano tunaweza kwenda kupima, akamwambia kwamba mfano nikikutwa na HIV utaniacha? Niva akamjibu ndio nitakuacha. Niva ndo ananihadisia hivyo. Kwa hiyo kwa usiku ule mimi sikuwa na jinsi. Nikamwambia subiri, umemtaja Isha hapo hapo. Kachukua simu. Isha, mie ESHABUHETI, naomba uje kwangu. Nikamuuliza uko wapi? Akasema oh, napita maeneo ya Sinza sijui hapa Mabatini. Nikamwambia ndio hapo hapo karibu na kwangu, njoo. Isha akaja. Alivyokuja wakaongea pale, nikawasikiliza vizuri. Nilivyomaliza kuwasikiliza nikamwambia sasa saa hizi ni saa 9. Niva umeitwa polisi. Mume wangu akasema kama kaitwa polisi saa hizi asiende, akienda watamlaza. Kwa nini asiende kesho asubuhi? Niva akasema kama kwenda kesho asubuhi nataka nipelekwe na Daisha, kwa sababu yeye ndo anajua story yote, ana uwezo wa kwenda kuongea wakanielewa. Kesho yake asubuhi Niva akanipigia, dadake uko nyumbani? Nikamwambia yeye nakuja, twende na gari yako. Kama Mungu kafika tu hapo getini, gari yake ikaisha mafuta. Nikamwambia usijali, tutaenda na gari yangu au mpaka Mwananyamala hospital nini polisi garden pale. Kwa mimi mamangu mdogo na Niva. Tulipofika pale tumekaa kwenye kituo, mkuu wa kituo sijui ni mkuu wa kituo sijui ni askari gani yule, akampigia sana simu yule dada. Yule dada akaja. Kuja pale tukaitwa ndani. Wakasema na wewe dada njoo uwasikilize. Nikaenda. Tukawa mimi, Niva na yule Flora pamoja na mapolisi wawili. Akaongea vya kuongea na Niva akaongea vya kuongea. Mimi nikaulizwa hivi wewe hapo unahisi nini? Mimi nikamwambia nahisi kama kuna udanganyifu na wivu wivu wa mapenzi, kwa sababu yule dada anadai ilifikia kipindi hata wakitoka na Niva, Niva anamwambia we baki kwenye gari. Umeelewa? We baki kwenye gari, mimi nakuja. Kwa sasa yule akawa anasema sasa huyu mtu kweli mimi naweza kuwa naye, mtu hataki tushuke wote, labda sijui hivi anajishtukia nini. Kwa mimi nilivyowasikiliza mimi nikamwambia mimi nahisi tu ni wivu na kudanganyana danganyana. Basi wakasema kutokana na hivi tumeshawasikiliza. Unajua mtu akishaenda kupeleka malalamiko yeye tayari ana haki. Kwa kusema inabidi Niva tumuingize ndani. Akamwambia basi kuna vitu vya Niva hivi. Nikamwambia mimi sitaki mnipe vitu vya Niva, vikae hapa hapa. Baadaye afu mje mseme mmenipa na hela. Iniletee kasheshe, mimi sitaki. Basi yule dada akasema kuna vitu nilimpa, nilimpa perfume, nilimpa cheni, nilimpa pete, sijui nilimpa nini, nini na nini, nini na nini. Akalisiwa vitu vyote mpaka pale. Vitu vingine vilikuwa kwenye gari, nikaja mimi na polisi na huyo dada tukavichukua hivyo vitu, wao wakavipeleka, mimi nikarudi zangu ndani. Lakini wakati niko kule nikampigia simu mume wangu.
Hakupokea, nikamtumia message ya kujibu. Nilivyokuja humu ndani nikamkuta amelala. Nikamwambia Baba Clarissa, Niva amezuiliwa. Akasema amezuiliwa kwa nini? Nikamwambia sasa ikafunguliwa kesi ya wizi kwamba kamuibia paundi 540 na kamtapeli yule dada. Alipewa hela ya pete. Sasa Niva alivyonihadisia anasema kwamba baada ya kutoka kule kwenye ile shughuli akakataa. Alivyoenda kule yule dada akawa anataka tamu, akamwambia lala. Baada ya kujisacha hana kinga, akamwambia lala. Baada ya yule dada kuambiwa lala, Niva anasema niliendelea kunywa, mwisho na mimi nikalala. Dada Esha, nililala na jinzi. Niva ndo anasema. Na kuja kushtushwa, mimi nashtushwa na simu ya pale hoteli kwamba muda wa kucheck out umefika. Nageuka hivi nimtafute mwenzangu simuoni, naangalia chumba, mabegi yote kakusanya. Mimi nikashuka chini reception, nikauliza jamani vipi? Nilikuwa na mwenzangu, akamwambia mbona wewe keshaondoka muda? Umeelewa vizuri? Sasa Daesha kama aliondoka muda, anasema mimi nimemwibia. Tuongee tu hali ya kawaida. Hivi kweli wewe unajisearch unajikuta una hela, utamwacha mwizi wako aendelee kulala humo ndani? Hoteli na security, alishindwa nini kwenda kuwafuata wale security, twendeni mkanikamatie mwizi wangu yuko juu ameniibia. Umenielewa? Kwa nini hakukutafuta wewe wakati mimi na yeye tumekutania kwako? Kwa nini hakukwambia kwamba Niva ameniibia? Mbona swala la kuoa alisema? Kaambia Niva, muamuzi ni mapolisi wenyewe, mtajua tutaenda kuna nini. Kwa hiyo ndio hivyo tukawa tumeenda, akawa amezuiliwa. Mume wangu akasema bwana, mimi naenda kumtolea dhamana. Umeelewa? Mume wangu akaenda. Alipofika nikamwambia ukifika huko utamuuliza Niva anataka kula nini usiku. Mimi roho yangu nzuri inaniponza sana. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nafsi yangu inaniponza mpaka natamani niwe na roho fulani hivi. Na ndio maana sasa hivi najaribu kujitenga, lakini yani kuna vitu tu Mungu ananiletea. Sasa uwe wema wangu ndio unaoniponza. Nikamwambia Niva muulize atakula nini, alafu utaniambia. Akafika kule akataka kumtolea dhamana. Na Yesu akamjibu kwamba hiki ni kituo kidogo, hatupokei dhamana, labda huyu mtu inabidi apelekwe Oysterbay. Kabla hajaenda Oysterbay, mume wangu akaambia, anasema sijui anataka wali, sijui nani, mimi nikapika wali, cabbage na nyama, kampelekea. Nafika kule ngawa nimekuta sasa wasanii wenzangu. Alafu uzuri sasa wakati haya mambo yote kwanza Mbutananga anakuja siku ya kwanza wanaondoka na Niva, kuna dada mmoja tumeshuti naye ni mwandishi wa Global, aliona hii issue. Umeelewa? Basi tukakuta tu baadhi ya watu na director wako kule, watu wanaangalia jinsi gani ya kumsaidia Niva. Umeelewa vizuri? Niva akapelekwa mpaka Oysterbay. Mimi na mume wangu tukatoka mpaka pale pale tukaenda mpaka Oysterbay. Kwa sababu mume wangu si ndo ameonyesha nia ya kumwekea dhamana. Tumefika Oysterbay tukaambiwa saa hizi usiku hamwezi kuweka dhamana, orodha ya mahabusu imeshaenda makao makuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtoa, unamtoa huku. Orodha ilisema wafungwa wako 160, wakija wanakuta 159, tutaeleza nini? Kwa hiyo nendeni asubuhi mtakuja na issue ya dhamana. Kweli asubuhi yake ilikuwa Ijumaa. Mimi nimepika biriani langu, nimemaliza, nikaondoka hapa nikaenda na biriani nyama. Nikakutana na mume wangu, niko na mamangu mdogo, maana mamangu mdogo watu tunasafirigi wote, yani mara nyingi nakuaga naye. Tumefika kule, kapeleka biriani ile. Polisi wakasema nyie wawili, wewe na mamako mdogo mkasubirie kantini afu mtuachie huyu ambaye ana nia ya kumtolea dhamana. Tumekaa zetu kantini kule, tunakula, tuna enjoy wenyewe. Mara Niva na mume wangu wanakuja. Nilivyomuona, dada yake nakushukuru sana, umeonyesha moyo, ndio mara yako ya kwanza nimefanya nawe kazi, lakini umenitreat kama ndugu yako, sijui nini na nini. Nini unulie konyagi na hamnayo kule chini kule, dada yake sio kwa yani kule chini akawa sasa anatuhadisia kuhusu kule kulivyo. Mara kidogo mpira umeanza. Tukaanza kuangalia pale na wale mapolisi. Sasa kuna mapolisi wakawa wanataniana sana na Niva pale. Yaani wewe kwa nini wamekutoa haraka? Ungekuacha huko huko sijui vile na hivi. Ilikuwa Ijumaa hiyo, mpira umeisha, kila mtu akaenda na issue zake. Inafika Jumamosi, Jumapili, Jumatatu Niva anatakiwa kwenda kuripoti. Niva anaenda kuripoti Jumatatu, kakamatwa tena. Yule dada kaenda kasema amebakwa, Niva kambaka. Kakubaka lini? Anajua mwenye statement alivyoitoa. Niva anipigia simu, dadangu, nimekamatwa tena.
Kesi imekuja huku wanasema nimembaka. Nikamwambia umembaka lini? Oh, kaenda akasema kipindi kile mimi nakaa naye nilikuwa namfanyia vitu vya ajabu sijui na nini. Nikamwambia Niva, sikia nikwambie, huu sasa umekuwa utoto. Umekaa naye kuanzia tarehe 20. Leo ni almost tarehe 28 labda. Mtu anaendaje kusema amebakwa? Kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 23 yeye ndo kasema anataka avishwe pete mara waoane. Kwa hiyo yeye alikuwa anavumilia ile kubakwa kwa, yani ulivyokuwa unambaka ilikuwa ana enjoy mpaka akataka ndoa. Mpaka passport ikakukatia. Mpaka sijui kakupa hela. Maana mwenyewe yule msichana alikuwa anasema nikitoka na Niva nilikuwa nampa hela, yani ili watu wasimuone wa kawaida, sijui wakati wa kula bili, sijui nini na nini, analipa yeye, sijui hivyo. Mbona mimi sielewi mpaka kuna mchezo. Baadaye nikamwambia Niva, hebu subiri, mimi leo nina kazi. Nina kazi ya photoshoot ya nywele. Na huwa nachukuaga siku nzima kwa sababu mpaka zisukwe, nifanyiwe ma makeup ndo nianze kupiga picha. Nikitoka huko nitakuja. Kwa hiyo mimi nikawa namfuatilia yule dada, nikaja kugundua hii issue ya kubaka alianza kwa mheshimiwa. Sidhani kama ni vizuri kumtaja. Na alijirekodi hadi ma YouTube kwamba amebakwa na yule mheshimiwa, sijui nini na nini na mapepa makaratasi. Kwa hiyo nikasema huyu hizi ndio zake. Kwa sababu sheria ya kubakwa ninavyojua mimi, ukienda unatakiwa uwe hujaoga ili kupoteza ule ushahidi. Kwa hiyo huyu Oysterbay wamemkubalia kubaliaje? Kaambia Niva mimi nitakuja baadaye. Kweli siku hiyo mume wangu akanifuata pale saluni kwangu, tukaenda usiku. Uzuri sasa mimi nilivyoambiwa hili la kubaka, nikamwambia John Lister wapigie nyumbani kwa kina Niva waambie ukweli. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanamaliza wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu si tunajua haya mambo ya mapenzi bwana labda yataishi. Sasa naona kila siku linakuja jipya. Basi tukaenda kwenda tunafika pale na babake Niva akaja. Kuja tukaingia ndani. Yaani uzuri sasa napaki tu gari. Namuona nani? Namuona baba, namuona polisi. Huyo polisi alikuwa anataniana na Niva. Akamwambia umefuata nini huku? Nikamwambia Niva amekamatwa tena, amekamatwa, hebu subiri kwanza. Akarudi yule polisi mpaka kule ndani. Sijui akaenda akaongea vitu gani kule, akawa anaongea na simu, baadaye akatuita, akawa anatuelezea jinsi kubakwa, sijui mtu inakuwa hivi hivi na hivi. Nikamwambia jamani, mimi haya mambo yamenichosha, naomba niondoke. Madhari yashafika kwa familia kina Niva, basi watayamaliza wenyewe. Mpaka kuna polisi akasema mimi ninachohisi familia ya Niva itafute wazee, watu wazima, labda wakamwombe msamaha yule dada. Lakini kuna mmoja wao akasema msamaha wa nini? Kwa nini akaombwe msamaha? Kuna kosa gani? Umenielewa vizuri? Mimi nikaondoka zangu. Kuondoka, nimerudi zangu hapa nyumbani. Uzuri mimi usiku marafiki zangu wanakujaga sana hapa na wake zao. Tumekaa watu wanakunywa kunywa pale, mimi nawapikia wenyewe ugali, makange na nini. Saa 6 hivi Niva akapiga simu. Daisha nimetoka. Nikamwambia nani kakutoa? Akasema wamekuja wakubwa na nyota wakashuka kule chini wakaniita nikatoka. Kaambia vizuri, uko wapi dadake? Nikamwambia mimi niko zangu nyumbani, wewe si unajua mimi sitokagi. Nakuja, ongea na mamangu. Nikaongea na mamake, nikaongea na babake. Basi. Kaja akaitwa na boda boda. Akakaa hapa akasema natamani konyagi sijui na nini na rosto sijui. Nikamwambia haya sawa, ngoja nikununulie. Akanunuliwa hapo na mume wangu akawa anakunywa. Mimi baadaye nikasema najisikia vibaya, naenda zangu kulala. Mimi nikaenda zangu kulala nikawaacha. Sasa from there mimi nikawa nimemalizana na hiyo issue. Mara nikaanza kupigiwa simu na watu wa Global. Tumesikia umemtapeli mtu. Sijui umemtuma Niva, umemkuadia. Sijui mara umefanya nini. Mara sijui hivi na hivi. Maneno chungu nzima. Umenielewa? Maneno chungu nzima. Mimi nikawaambia uzuri wakati na shoot hii kitu mpaka day one yanatokea mambo. Kuna mwandishi wa Global nimeshoot naye hapo, aliona hii story. Story iko hivi na hivi, nikawaeleza kama wewe nilivyokueleza. Lakini nikawaambia kitu kimoja. Huyu dada alienda polisi. Alianzia Mwananyamala Garden. Si aliandikiwa maelezo. Yeye si ndo aliojiwa kwa kinywa chake. Mbona hakuyaongea ya mambo nikakamatwa? Anakuja kuyaongea huku. Kwa sababu kama mimi ndio tapeli nimemtuma Niva, si ungeongea kule? Kwa nini hujaongea? Unakuja kuongea huku kama sio kutaka kuniharibia.
Umetoka hapo umeenda kuhojiwa Oysterbay, ungesema basi ndani tukakaa mimi na Niva, mbona walimkamata Niva tu? Kwa hiyo issue umeitoa kwa Niva umeileta kwangu, kisa nini? Labda mume wangu kamshikia zamana. Okay fine. Anadai mimi nimemtuma Niva sijui amtapeli paundi 540, sijui amuibie. Paundi 540 ukichange ni kama 1,600,000. Kwa hiyo kweli mimi nimtume Niva akatapeli 1,600,000 tugane 800,000, si ndio hivyo? Sijui tumeelewana. Then hakuishia hapo, akamfuata Juma Lokole. Akaongea na Juma Lokole huko. Juma Lokole mdogo wangu akanifuata, Daesha kuna nini? Kuna 1 2 3 4 hivi hapa vitu. Nikamwambia Juma, kama anataka uposti posti, lakini mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumwibia mtu wala kumdhulumu mtu. Na kama nishawahi kufanya hivyo au nishakula hela ya huyo dada kama anavyodai, basi naapa Mwenyezi Mungu anihukumu mimi na mpaka watoto wangu. Sijui tumeelewana. Juma akamwambia dada Esha usiapie hivyo. Nikamwambia ninaapia hivyo kwa sababu ninajiamini. Sijui tumeelewana vizuri. Akasema mimi siwezi kupost. Hakukoma hapo, kaenda wafuata sijui wadada gani, wameanza kuongea maneno, mara Global amempa interview, kaenda kaongea anavyojua yeye. Imekuwa too much. Sasa mimi kuna mtu ametoka Uingereza ndo akaniambia, Esha, huyu mtu kwanza alikuwa na mahusiano na DJ mmoja wa kituo kimoja cha television. Akaahidi kwamba atamuoa. Umeelewa vizuri? Huyo DJ akaahidi atamuoa. Bibie siku anatoka Uingereza akachangisha michango na wamemchangia kweli kweli hela. Yaani kweli kweli watu wamejitoa wamemchangia. Kwa hiyo alivyofika huku, kama unakumbuka ninakwambia mimi, aliniambia mwenye hii kauli, nimekuja huku kuna mwanaume aliniahidi atanioa, amenikimbia. Ukizingatia mkononi ana michango ya watu. Mwanaume kamkimbia. Kwa hiyo akili ikakliki, ndio maana alikuwa anaitaka ndoa ya Niva faster faster. Kwa nikawa nawaza mambo mengi sana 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 sana. Anakaa anaposti uongo, anaposti chat ambazo tumeongea mimi na yeye, lakini haonyeshi alizoongea yeye. That is very bad. Yani very very bad, kwa sababu ananiharibia kwa watu wachache. Unajua si wote wanamwamini. Ukizingatia mimi sina hizo drama. Mimi napiga kazi sana, nakwambia ukweli. Napata tenda alhamdulillah, nalisha watu, niko busy, nina darasa la mapishi, nafanya kazi Azam. Mdogo wangu nikichukua simu yangu nikakuonyesha sasa hivi na shilingi ngapi kwenye M-Pesa, yani mpaka yani nashindwa sasa hata kuongea, yani too much. Asinifanye kweli mimi nina dhiki, si tajiri na ndio maana nahangaika, lakini sijafikia dhiki ya kudhulumu 800,000. Sijui tumeelewana vizuri. Yeye aliitaka ndoa na ndio maana hela ya pete alitoa. Sasa vipi anaenda kuniambia na pete kumbe wamepeana hela ya pete, wamepeana yeye na Niva. Vipi anaenda kusema kwamba mimi nimemtuma? Kwa hiyo keshatoka kwa Niva anakuja kwangu. Why anakuja kwangu? Kwa sababu mimi sikusupport ujinga wake. Mimi siwezi kusupport ujinga wa chizi. Yule hana akili vizuri na ndio maana anapita akitia ubaya kila sehemu. Kaja hapa mkononi ana kifuko kimeandikwa Shoppers, ndani katoa skin tight na perfume. Kanipa. Leo hii nasikia anaenda anaongea anansimangezo zawadi. Nilisema kama anazihitaji aje azichukue. Walai na kwa pia leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 21. Nampa siku 3 atume mtu avifate. La sivyo nitajirikodi na chukua jiwe na pasua ile perfume na naichoma ile tight. Kwa sababu uzuri ni kwamba vitu vyake viko vile vile kama vilivyo. Kanipa zawadi sikumuomba. Leo hii ile ile zawadi aliyoitoa, ndio maana nikikwambia huyu hayuko sawa. Wewe kitu umeniletea mwenyewe sijakuomba. Leo hii unaenda kunisimangia nacho Insta. Alinikuta mimi nanuka. Kiasi kwamba eti I mean, jamani too much. Yaani kiukweli too much inanikera alafu inanikwaza. Mimi nilisema sitaki kuongea. Mume wangu akaniambia, mke wangu, mimi ndio mume wako, ongea.
Kwa sababu itakuharibia. Watoto wetu watakuja kukua, watakutana na interview ya yule dada, ila hawatokutana na ya kwako, kwa hiyo watamwamini yule. Sasa mimi nataka nimuulize anachokitaka kwangu ni nini? Kuna kitu wewe, yani kuanzia mwanzo wa story nilivyokuongelea mpaka saa hizi, hebu niambie kama kuna kitu unahisi hapo Esha, bwana mimi nimeona kwa jinsi ulivyonielezea nimehisi kabisa hapa umehusika. Kuna kitu gani anataka? Kuna nini au kuna nani anamtuma? Anifate anaambie leo anakuja anaposti hiki, anaposti kile, anaposti hiki, anaposti kile. Mimi siwezi kujibishana naye sana. Unajua mimi sio mtu wa maneno, nilishaacha haya maisha. Mimi nilikuwa mkorofi sana, lakini nilishaacha haya maisha. Siyataki. Kwa hiyo asinilazimishe. Ndio maana nilishindwa kujizuia, nikaposti vile. Nilivyoposti vile, akaunti yangu mimi ina followers 1,400,000. Afu mimi na follow watu wachache sana, kama watu 130 na. Mimi nilipigiwa simu sana jana usiku. Nilitumiwa message DM sana. Sijui umeelewa vizuri. Kama tulikuheshimu na tukakubali kukusupport, achana, hayo sio maisha yako. Usijibishane naye. Lakini inafikia muda, mi pia binadamu, moyo wangu ni nyama. Mi bora niseme kwa ukweli, asiniseme kwa uongo. Narudia tena, kama mimi nishawahi kula hela ya yule dada zaidi ya savana 2 alizoninunulia, Mungu wangu anihukumu mimi na hawa malaika wangu niliowazaa waliotoka kwenye tumbo langu. Kama nilishawahi kula hela yule dada zaidi ya ile savana pale.
Okay. Anasema baada ya kesi ilipofika polisi ulienda ulimfuata kumwambia nisamehe, naomba mambo yaishe. Ni kweli?
Mimi Esha, mimi nilimfuata nikamwambia naomba unisamee. Nakumbuka kitu ambacho niliongea naye pale polisi. Aliongea kwamba kwanza mimi nakushangaa wewe umefuata nini hapa kwenye hii issue. Alafu kuna muda aliongea kuhusu pete. Polisi akauliza hizo pete za dhahabu, mimi nikasema hapana, ni za kawaida. Kwa hiyo akawa amepandisha sauti. Alipopandisha sauti nikamwambia sorry, kama mimi nimekukosea kusema hivyo ni za kawaida, naomba unisamee. Then nje tulivyotoka akataka kunitoa upepo, mimi nikampa kubwa. Nikamwambia usinizoee. Mimi sio nile, umeelewa? Hiyo najua mtaika titi, umeelewa eh? Nikamwambia kabisa mimi sio Niva ndo alikuwa, sio mimi. Umeelewa vizuri? Baadaye nikamfuata nikamwambia nimekujua muda mrefu sana. Sikutegemea kama hili. Ona nilivyo muungwana. Na ndio maana labda anapita akijitapa. Nilimfuata nikamwambia nimekuheshimu na kuheshimu sana na nimekujua kwa muda, ingawa hatukukaa muda mrefu. Lakini sikutegemea kama tutakuja kupishana maneno na mpaka matusi hivi mbele ya polisi. Anyway, mimi naomba kama nimekukwaza nisamee. Only kwa lile tusi nililomtukana pale. Lakini eti asiseme kwamba eti mimi nilimfuata kwa haya yaliyotokea. Yapi yaliyotokea? Hebu niambie, au mimi nahusika na nini kwenye hayo mambo yao?
Kwa mujibu ulivyoongea hauhusiki. Labda kwa sasa kesi imefikia wapi au bado inaendelea polisi?
Huwezi amini mimi sijui kuhusu issue zao. Sijui kabisa mdogo wangu. Na kama ningekuwa najua mambo yameishia wapi, nahisi pia angenitukana kuhusu hilo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nasikia tu anaposti, anatukana, anatukana, anatukana. Sasa hivi katoka kwenye mambo yangu anasema sijui niingie live nikiwa sina makeup wala wig sijui na nini. Umeelewa? Kwa hiyo yani anatapatapa tu anaenda. Kwa hiyo mimi mambo yao ya kesi sijui mpenzi wangu yamefikia wapi.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea kuhusiana na sakata hili.
Sijaelewa.
Kitu chochote cha mwisho ambacho natamani pia kuongea kuhusiana na hili sakata linaloendelea.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Watu wasijaji upande mmoja. Shilingi ina pande mbili. Unapojaji kichwa wakati kushoto kuna mwenge, unaukosea ule mwenge. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu pia wawe wanapima. Umeelewa vizuri eh? Yaani mimi sijaelewa mimi nina ubaya gani wa kusema nimkuadie mtu? Kwani mimi sitaki hao wanaume?
Mpaka nimkuadie mtu. Kwa hiyo mtu asijudge unapoletewa story. Unajua nimegundua Watanzania wengi na watu wengi wanaamini sana kwenye mitandao. Na ndio maana hata kuibiwa wanaibiwa sana kwenye mitandao. Mimi nikiposti leo hii na dawa ya kumfanya mtu awe mweupe, 100% anaamini kwa sababu mimi ni mweupe. Hajui kwamba mimi mamangu alikuwa half caste. Kwa hiyo tayari ananiamini. Na ndio ilivyo, ndio maana mtu akitaka kuja na uongo wake anakuja tu kwenye mitandao, anaanzisha drama, watu wanakubali, na watu wakubwa wanaosababisha upuuzi uenee ni nyie. Watu wa media hampimi ukweli uko wapi, hamjui kubalance story. Mimi ningefurahi sana kama mtu anapoleta malalamiko yake, msiposti malalamiko, mposti huyu kaongea hivi na huyu kaongea hivi, ili mbalance story. Sijui tumeelewana eh? Yes. Na ndio maana mimi nilikuwa nakataa sana interview kwa sababu tayari nishachafuliwa, ila nikasema anyway wanangu watakuja kukua, watakuta mimi nimechafuliwa na wataamini. Kwa hiyo acha na mimi niongee leo.
Umeongea Daisha, tumekusikia, tumekuelewa na tumekufahamu kuhusiana na sakata zima. Asante kwa muda wako.
Shukran, na kukumbusha tena tarehe 23, mpaka ikifika tarehe 23 hajafuata hivi vitu mimi naviharibu.
Bila shaka ujumbe utamfikia.
Kwa sababu hii ni mali yangu, kanipa mwenyewe. Unajua mtu anapokuletea zawadi means ni vya kwako, unamiliki. Kwa hiyo nina uwezo wa kuvifanya vyovyote. Yes.
Basi sawa, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi zinazohusiana na burudani pamoja na michezo kutoka Bona TV.